255 Global Radio.
Oh yeah.
Inakuwaje?
Yeah, amecheka ile vibe like, oh yeah.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah, Gidadi.
Yeah. Jamaa ana sauti kama lote hivi.
Ajabu.
Yani.
Bana, inakuwaje wazee?
Kama kawa.
Ni poa sana, ni aje mzee?
Au sio?
Yeah.
Inaonekana kwamba vitu vinashindwa kuwa balanced ama inakuwaje? Eh?
Yeah.
Yaani inaonekana mko nyuma ya time sana hivi.
Kivipi mzee?
What's wrong?
Hapana, kwa bahati mbaya tulipata accident hapo Afrika sana.
Bana.
Kwa hiyo ikalazimika tuweze kuacha tena ile gari pale nani, kwa hiyo mpaka kuhakikisha dereva yule ameondoka, afu tukachukua kisafi kingine cha kutoisha hapa.
Oh, so sorry.
So
Oh, okay.
Oh, pole sana.
Pole sana.
Poleni.
tuko on time.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Au sio?
Mm.
Alright, kabla hamjaja tulikuwa tuna mada yetu tunajadili, tukaona pia nyie ni kundi, kwa hiyo ingewezekana tu kuingia hapo na tukapata maoni yenu.
Yeah.
Mnahisi kwamba kuvunjika kwa makundi mengi sana katika mziki wa Bongo Flava kunachangia kutokuwepo kwa ushindani wa mziki Bongo hapa?
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Hakuchangii. Nimejibu swali kwamba hakuchangii.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu si muziki wa makundi pekee unaoshindanishwa.
Ah, okay.
Kama sisi The Mafik hatushindani na kundi, kwa sababu hakuna kundi ambalo ni bora kama sisi. Kwa hiyo sisi tunashindana na mtu mmoja mmoja. Yaani sisi The Mafik ni kitu kimoja, tunashindana na mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna mtu anaanzisha kundi alafu anafikiria kwamba atakuja kushindana na The Mafik, yuko nyuma ya muda.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi soko liko mbio sana la muziki wetu. Kwa hiyo akifocus kushindana na The Mafik, ina maana afocus kushindana na watu wakubwa zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Mm.
Mnahisi ni kitu gani ambacho mnaweza mkakifanya kundi lenu lisiweze kuvunjika? Kwa sababu tumeona sababu nyingi ambazo zinasababisha makundi kuvunjika. So nyie mmejidhatiti vipi kuhakikisha kwamba The Mafik inaendelea kuwepo na kufanya vizuri?
Yeah.
Kwanza tuko karibu na Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio aliyetuumba sisi. Kwa hiyo sisi hatuna maamuzi ya kuweza kuendesha nafsi zetu zaidi ya yeye mwenyewe.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna uhakika na Mwenyezi Mungu ndani yetu, ndio maana tuna uhakika tuta last.
Mhm.
Aha, ya pili ni tumeangalia mapungufu mengi, mbali na watu kumwogopa Mungu, walikuwa hawajui kwamba muziki ni biashara.
Yeah.
Okay.
Walijua ni sehemu ya kuja kuchota fame then na kuendelea kuishi maisha ya kawaida. Kumbe ukishakuwa kwenye maisha ya fame alafu kurudi kwenye maisha ya kawaida alafu hauna wazifa. Kwa hiyo sisi kama The Mafik tuna uhakika wa kuendelea kuishi kwa sababu tuko ndani ya imani, yani imani iko ndani yetu na tunaamini kabisa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu zetu.
Yeah.
Mm.
Sisi tunachokifanya tuna produce tu muziki mzuri wa Tanzania endelee kupokea. Kuhusu uhai wa kundi letu tumemkabidhi Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi hatuwezi kuzungumzia sana hilo swala.
Au sio? Yeah.
Hatujui kesho yetu Mungu kapanga kitu gani.
Okay.
Acha nigandamize mwisho alafu niachie wanangu pia waloweshe. Tumesikiliza Passenger, moja kati ya ngoma kali sana kutoka kwa The Mafik, au sio? Iliyotambulisha vile vile kama crew na
Ngoma kali kutoka Tanzania, yani ni ngoma kali ya Kitanzania.
Ya Kitanzania yani.
Tanzania, au sio?
Tumelowesha.
Tumelowesha. Mara baada ya Passenger yakafuata magoma kibao tu, Makarola, au sio? Sheba ikapita pale, Dodo, Manibebe. Lakini imeonekana kwamba Passenger ni moja kati ya track kali zaidi ya hizi nyingine. Yani unahisi sababu ni nini?
Ni za kwetu.
Yeah.
Sasa nimalizie
Yani ukizungumzia kwamba Passenger ni ukishindanisha na
Anataka
Yeah.
Carola, Sheba, sijui Bobo, Dodo, afu ukapata jibu kwamba Passenger bado ni ngoma kubwa, yani bado hujatoka kwenye ukanda wetu wa The Mafik.
kwenye ukanda wetu.
Yani ukitaka moto ukuakie, pambanisha hiyo Carola ambayo imezidiwa na Passenger,
Ni kweli. Ufananishwe na kazi nyingine.
Yeah.
Pambanisha na ngoma zingine.
ipambanishe na ngoma nyingine, ndio utajua kwamba Carola anachukua namba 1.
Yeah.
Lakini ukipambanisha kwenye hizi ngoma za The Mafik, si hatuoni hasara kwa sababu ni za kwetu zote.
Mm.
Baba kapigana na kaka yake.
Ah, anyway, chini chini kidogo tu.
Okay.
Unajua mimi napenda kwanza intro.
I know.
Well, nilikuwa nataka, yeah,
First lady, eh?
Yeah.
Ladies first.
ladies first. Yeah, ladies first. Well, The Mafik. Kwanza describe your name kwanza, The Mafik. Tuanze tu hapo tu. Jina. Why The Mafik?
The Mafik ni bahati.
Mm.
Na hawezi kuwa na bahati bila fikra pevu, malengo na kazi.
Bila malengo.
Yaani lazima kwanza uwe akili yako iwe safi,
Mhm.
Malengo ya.
alafu uwe na malengo, alafu uwe mtu ambaye unajituma kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo The Mafik hatuna bahati tu kwamba tunaweza kuachia ngoma watu wakaipenda.
Okay.
Tumekaa studio tukatumia nguvu zetu, tumefocus wa Tanzania wanataka kitu gani, tumeangalia ni muziki gani ambao Watanzania tukiwapatia
Yeah.
Enjoy, yeah.
Kufa na sisi.
Kabisa.
Kabisa. Anyway, Mbalamwezi.
Yep.
Unajua I noticed kwamba unapendaga, nilisikia actually my research inasema kwamba unapenda kula tangawizi. You love your voice, huh? Mwisho kula tangawizi ni lini kwanza?
Nani alitoa hizo siri?
Hey, haitaki kujua. Mimi ndio hivyo nimeshajua.
Kumbe tumeoa huku.
Yeah.
Ah, my brother.
Mbalamwezi, naomba tu niambie lini mwisho umekula tangawizi?
Tumeoa huku.
Na wewe mkweli.
Yeah.
Kwa kweli hamna.
Mbalamwezi shemo nini eh?
Kwa kweli kuna muda kidogo nimechukua kula tangawizi, maana nimeacha kidogo. Kuna muda kidogo nimeacha kwa sababu kuna kipindi fulani nilipata matatizo, sababu tangawizi ina madini joto mengi sana, so siwezi kuila kwa muda mrefu, inaweza ikaharibu koo pia.
Sauti.
Yes.
And you're the fan of Fally Ipupa, huh? Fanya kidogo about Fally Ipupa basi. Fanya, nataka tu kusikia tu ka lyric kadogo tu, Fally, hebu sing for me Fally.
Yeah.
Shalibuba.
Kama wimbo tu kamoja unaipenda, nipige tu kidogo hapo.
Shei nangaye na robata nangaye bolingo yanga na yo baloka nzambe.
Hey. Hey yo.
Aitwa Mbala Pupa.
Yeah.
Bala pupa.
Mbala Pupa huyo.
La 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 la.
Njomba la pupa.
Yeah, yo. That is me, that is me.
Sasa brother, ujue huyu ni sister yangu eh?
Aha.
Sana shangaa kama tu tayari mshahamia nyumbani alafu mimi sijui hadi matangawizi.
Mpaka kujua ratiba za matangawizi. Mimi ni brother yangu Mbalamwezi na karefu moja.
Kabisa.
Na hujui kabisa.
Haiwahusu, hiyo ndio issue
Tangawizi
Haujui kabisa.
Hujasikiaga habari za ginger?
sanii
Sasa nyie mnafanya vizuri sana, tumeona mwaka jana imeanza vizuri na mpaka sasa hivi, lakini mmekuwa kimya kidogo katikati hapa, lakini nakumbuka mlisema mmetoa watu ambao mlikuwa mnafanya nao kazi, mmewapiga chini. Nazungumzia management. Hivi kuwa msanii ambaye anasimamiwa na manager au sifa ya manager kwa msanii ni ipi?
Kitu cha kwanza meneja ni ndio nguzo, ni usukani wa yule artist. Unajua wasanii wengi hatujasomea hiyo elimu. Kwa hiyo tunachofanya sisi tuna produce tu kazi za kwetu, then tunaishi labda ikishachezwa redioni, ikishafanya nini, kawa hit song, then what next? Kwa hiyo unaweza kuwa na hit song lakini ukiwa na manager na manage kwamba sasa hii kazi imeenda redioni, imechezwa hapa Global, imechezwa sio wapi, imefanya, si umeelewa? Namna gani hii kazi itatulipa?
Italipa vipi? Yeah.
Hizo digital platforms zinalipaje?
Yeah.
Mimi nikisema nifuatilie mambo yote kama msanii nitayumba. Hakuna sehemu ambapo nitakuwa nimefit 100%. Kwa hiyo manager anakupunguzia wewe yale majukumu anayafanya yeye ili nyote mpate fedha. Ule mziki tusiimbege tu watoto wetu wakatusifia kwamba baba zetu wanaimba alafu mwisho wa siku hatuna kitu. Kwa hiyo manager ni mtu ambaye anahakikisha mwanamuziki, msanii au mtu yoyote ambaye anafanya naye kazi anapata haki zake za msingi the way anavyo deserve. Kwa hiyo yes, bila kuwa na manager mwanamuziki unaweza ukasettle kwa sababu labda unaweza kuwa na fedha na labda huwezi kutaka muziki wako labda ukulipe. Lakini kama unataka kazi unayofanya ikulipe, lazima wao watu ambao ni professional wa kufanya ile kazi. Ndio hao ma managers ambao sisi tuna.
All right.
Mi nakumbuka wakati mnakuwa introduced, Shetta aliwanadi sana kwamba ni wasanii ambao wanakuja kubadilisha industry na vitu kibao.
Sio Shetta tu, Alikiba, Ommy Dimpoz. Na ni brother yetu, na hata new song pia
Watu
Alikiba alikuwepo kwenye management yenu pia.
hata pana, yani Shetta ni mtu kama hao, yani ni watu ambao wanaweza kutusupport.
ambao wamesupport.
Lakini Shetta alikuwa kwenye moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye management yenu.
Alikuwa ni msanii pia kwenye timu ambayo tunafanya kazi.
Alikuwa hana uongozi wowote.
Sasa hapo utafikiri mtaenda kumuuliza Shetta.
Shetta mwenyewe. Ila nyinyi sinahusika pia?
Sisi ni wahusika kwenye mambo nyingi. Sasa hivi tunazungumzia ni management.
Mmetofautiana na Shetta?
Hatuna tofauti na mtu yoyote Tanzania.
Yeah.
Kabisa.
Tuna tofauti na umauti, tunaukimbia. Tunataka tuishi sana kwa sababu ya kuendelea kuwapatia raia muziki mzuri.
Kwa hiyo Shetta sasa hivi anasimama kama nani?
Hatujui maisha yake bro.
Do. Noma sana.
Kwa management yenu ilishindwa kukidhi hivyo vigezo.
Hatuko management yetu, tuna management inaitwa Kwetu Studio sasa hivi ndio tunafanya nao kazi.
Msafiri eh?
Msafiri.
Of course. Na tuna manager mwanamke anaitwa Ruksana
Okay.
Yeah.
ambaye ndio amepewa jukumu la kuweza kurun hii business.
Yeah.
Na mpaka dakika hii ni kwa mara ya kwanza sikuja hapa Global, ya.
Yeah.
Yeah.
This is how management wanafanya. Yaani kwamba kila kitu kinakuwa kinapatikana on time.
Okay. Yeah.
Yaani kama yeye yuko busy basi mimi napigiwa simu na radio yaani kwamba kila kitu kinapatikana on time.
Yeah.
Ndio kazi ya management.
Kwa hiyo MS Carter anasimama kama nani kwenye
MX Carter yeye anasimama na upande wa digital platforms za kwetu zote.
Yeah.
Yaani tukizungumzia YouTube, sijui mambo ya Spotify na everything. Yeye yupo kule. Kwa hiyo yeye anahusika mambo ya Instagram account zetu, sio kila kitu, yeye ni manager upande huo.
Haina noma. Mi nataka kwanza tuimbe live Bobo hapa kwanza, alafu tusikilize track yenu, tuje tuloweshe kidogo, alafu tumalizane au vipi?
Okay.
Nataka tupate akapela kidogo ya Bobo, yani moja kati ya smash kali sana kuwahi kutokea 2019.
Oh yeah.
That's the best. Sababu ya Bobo mina roll kita.
What?
Givenchy gym clothing my backpack.
Yeah.
Lord have mercy.
Yeah.
Sasa na bamba na round town, askuizi shati kitenge kani ko beach Nashukuru si bagen tena, I just pay for it.
What? Tell them.
Lots a lot of champagne, I'm getting rich boy.
Hey.
Everybody knows my name, can't you see so?
Can't you see so?
Oh, wanaringa.
Oh yeah.
Wanaringa
Hey, hey.
Uh-huh.
Kwani shingapi?
kwani shingapi? Kidume ni
Kidume ni
Tinga na imba, naimba, waseme wanataka bato tuwajaze mimba.
shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba. In my bobo,
Hey.
So one
eh, bobo
Bobo,
Eh?
mama bobo in bobo.
bobo, in bobo,
Hey. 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 Did it?
my bobo.
Ah, this is so good.
Mi nataka verse ya Hamadai, tunzetu Hamadai.
Wanaringa,
Yeah.
We
kwani shingapi?
Hey.
Kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
na vimba, na imba, waseme wanataka bato tuwajaze mimba, yeah.
Hey.
In my bobo,
My bobo,
Hey.
yeah, in my global
bobo,
Hey.
global, global in bobo.
Ladies and gentlemen, it's track
my bobo.
Ah!
Hala hala hala, Brano single kutoka kwa The Mafik, unapata nafasi ya kusikiliza That Will Be Right Back.
Oh yo.
Yeah.
Hey, the Mafik, Mafik. Wanaringa kwani shinga? Kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba. In my bobo, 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 in bobo, my bobo, in bobo, bobo, my bobo,
Baba au sababu ya babu mina roll guitar, Givenchy gym cloth in my backpack. Lord have mercy. Sasa na bamba na round town, askuizi shati kitenge kani ko beach boy. Nashukuru zibagen tena, I just pay for it. Lots a lot of champagne, get a rich boy. Everybody knows my name, can't you say so? Wanaringa kwani shingapi? Kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
my bobo, in bobo, bobo, my bobo, in bobo, bobo, my bobo,
Muziki ni dawa, maana sani na new life, a good life. Sitishwi na chawa, nishapita hiyo whole life. Ooh, mimi napemba in bobo, in bobo, in bobo, in bobo. Now representing logo, in logo, in logo. Yeah.
my bobo,
My bobo, bobo, my bobo, bobo, in bobo.
in bobo, my bobo,
Oh yeah.
my bobo, bobo, bobo.
Ah! Oh yeah.
Damn! Safi sana bana, tupo vibe na nguvu ya kutosha, yani mpaka tuna sweat.
Oh yeah. And it's hot in here. Where's Nelly at?
Yeah.
Ndio maana tunaomba uzima, ndio maana tunaomba uzima sana.
What?
Safi sana, safi sana, mnafanya vitu fresh sana. Juzi nilikuwa naangalia track yenu ilikuwa ni Trace Music. Nikagundua kwamba watu wengi sana wanawafuatilia The Mafik, lakini wengi pia wana maoni kuhusiana na Mbalamwezi kwamba kwa nini unapewa, sijajua ni kama unapewa au wewe mwenyewe unataka kuimba Kipande kidogo sana yani. Eh?
Unajua sisi kama
Sema blaza unachimbua chimbua. Kama wewe.
ya, ipo hivi. Sisi Mafik ni kama jeshi, unajua.
Yeah.
Okay.
Jeshi kama jeshi huwa lina mipango yake na mikakati pia. Ukipanga bwana sister hapa utakiwa ukae tu hapa getini uhakikishe anaingia nani na nani anayetoka, niko hivyo.
Mpige visu.
Ushaona? Ni hivyo. Kwa bwana Mbala, wewe katika nyimbo hii utaimba part tu kidogo. Kwa sababu gani Mbala? Kwa sababu yako ya hivi na hivi na hivi, wewe una sifa 1 2 3, kwa ukikaa hapa ukafit kwa hivi. Yani hivyo tunakaa tunapangana, tunaelekezana kwamba bwana hapa aliweza kaanza Hamadai,
Okay.
Yeah.
akafuata Rhino, akamalizia Mbala, au akamalizia nani, yani hivyo tunapanga wenyewe kila kitu, ni hivyo tunakubaliana tu. Muhimu tunasikilizana na tuna appreciate, kila mtu ana appreciate na mawazo ya mwenzie pia.
Okay.
Alright. Niliona pia mlipata nafasi ya kuweza kualikwa kwenye private party ya Davido, si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
Tumeweza kualikwa tuli nani? Ah, ile South Africa eh?
Yeah.
Mm.
Ah.
Alright.
Rhino, what's up?
Alijua kwamba alivyokuja akatualika sisi.
What's up, Rhino?
Yani alijua kwamba aliwazungumzia siku ile ambayo amekuja nani Davido hapa.
Ah, okay.
Kwamba yani yeye ndo ametualika sisi hapa amekuja hao, yani
Ah.
Ah,
hakuja kuelewa yani.
okay, sawa. Na mimi ninachotaka kujua ni kwamba connections na yule jamaa zipo ama ni kutokana na management, kwa vile tumeibwaga basi mitikasi na yenyewe imeishia pale.
Tutakuja hapa sana na vitu vikubwa zaidi ambavyo vinashangaza sana kwa sababu
That's awesome.
Yeah.
sisi tumejipanga, hatujaingia kwenye music kwa sababu ya kuja kujaribu jaribu au kuja kuleta maneno maneno. Tumekuja tufanye kazi. Kikubwa tu ni kwamba trust endelee kuwepo. Unajua raia anasikiza radio saizi Global 255, basi ajue kwamba The Mafik wako hai, tena wako hai vibaya. Mimi na miaka 16, mwenzenu huyu ana miaka 14,
Yeah. Yeah.
12.
ama huyu ana miaka 12.
Yeah.
Hizi ndevu tu ni kwa sababu baba zetu kidogo wana nani, lakini ni ukweli kwamba bado tuna muda mrefu sana kuzidi kuwahudumia.
Baraka na baraka.
Kwa hiyo
Yeah.
Stay tuned.
usiogope na Davido, mbona kuna wasanii wakubwa tu, usiogope Davido.
Yeah.
What's Davido?
Alafu
Hapa hapa Bongo kuna
Davido hapa hapa,
kingine
wanamuziki wakubwa.
mbona kuna muziki wakubwa tu home.
ni kwamba ukizungumzia kwamba management labda inaweza kafanya ile ambayo tumeipiga chini isababishe labda michakato mingine isiwe sawa, utakuwa yani unakosea
Sio kweli.
Alafu si Davido alitushobokea, Davido alitushobokea kwa sababu bosi ana mtonyo.
kwa sababu, ngoja nimalize.
Ngoja.
Tukaona what? Of course mwanamuziki mkubwa kile akasema kwamba tufanye nini?
Yeah. Yeah.
Kwa umemaliza au niendelee?
Tukafanya basi. Endelea nishana.
Yo, tumeona kuanzia mwanzo mpaka hivi leo tunasikia tu ngoma za The Mafik wote watatu, lakini hatujasikia bado kuna msanii kutokea nje ya The Mafik amepewa collab na The Mafik.
Itafika time
Alafu sisi pia ni wagumu kumshirikisha mtu kwa sababu type ya muziki tunaofanya unahitaji mtu ambaye anatakiwa kufit, na kitu tupata tayari.
Okay. Kwa mtu atakiwa aweje?
Si tumepata watu ambao wamefit na ni Watanzania wenzetu, kuna Wakenya, kuna Wanyarwanda, kuna wako wengi.
Okay. So to expect show za nje.
Kwa hiyo of course na mimi naomba tu ni promise, nafikiri baada ya track moja, kama sitakuwa wrong, baada ya track moja nafikiri tutaanza ku drop hizo collaboration ili kiu ya raia ikate.
But okay.
Ambazo sisi tumeshirikisha watu na watu wametushirikisha sisi.
Wametushirikisha.
All right.
ili maswali yaishe.
Lakini collaboration pia tuna Ben Pol atushirikisha sema Ruby.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Zipo hizo.
Hizo si za wao wamewashirikisha nyie, nyie kuwashirikisha wao.
Kazi ni kazi kuwashirikisha watu kidogo.
Zipo basi. Very soon watu wataona.
Msanii gani wa rap ambao mnaweza mkafanya naye collaboration?
Joh Makini.
Oh yo.
Joe.
Oh, why Joe?
Yani kajibu without thinking. Joe Makini.
Yeah, man.
Why Joe?
Huh? How you feeling? Huh?
Ya Joe ni nani, ni rap ambaye dunia inataka sasa hivi.
Mm.
Tuache vitu za kuwa tunapamba pamba vitu. Sisi tunafanya muziki sasa, tunafanya muziki ambao dunia inataka.
Yeah.
Joh Makini ni type ya rappers ambao dunia inataka sasa hivi.
Yeah.
Achia mbali ametoka mwaka gani kwenye game. Sasa hivi ndio
Na kupitia swali ambalo mmetuuliza, basi kuna haja yoyote ya ku drop
tunaenda kutafuta.
Hey!
kwa juu sisi na Joh Makini.
Hey!
Oh yo.
Hey! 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 Hey!
Oza.
This was up.
Hivi mnajua Hamadai pia naye anapiga covers zile za hatari sana eh?
Yo. Alafu
Hamadai, kwanza tupige ladha moja alafu swali lako lifuate.
hapo Madai mimi nakufuata Madai.
Yeah, usizungumzie kuhusu Hamadai, yani kuzungumzia The Mafik. Yani ukuaji wetu sisi
Yeah.
Yeah.
umetokana na hizo mambo.
Okay.
Yani ule utundu wetu, ule watu mpaka kuogopa, kutusogelea wanaogopa, mpaka watu kutusogelea wanaogopa.
Tuongee sana, tuongee sana. Harmony,
Yeah.
Ni kitu ambacho kile ambacho
Toeni Harmony.
Hebu tuone.
Toeni Harmony hapo.
Tuanze tu.
Twenzetu.
Wanabisha.
ifanyeje sasa?
Pita popote.
Fanya vyovyote tu.
Eh?
Surprise ni mbaya sana.
Surprise ni mbala again tuna
Anza.
Sweet Melody.
Mbalapupa, anza Mbalapupa.
Sweet Melody.
Njomba lapu pa.
Mbalapu pa anza papi.
My sweet melody, imba na mimi pagawe, cheza na kodi,
Woo.
Ruka na mindi hamba nawe,
oh baby can I be
Oh yeah.
upande wako milele. Would you be the only one for me?
would you be the only one for me? Yeah.
That's some good harmony.
Afu hiyo sio copy. Huo ni wimbo wetu.
Wow. Katoa siri.
Katoa code sio? Katoa code sio?
Bana seche loesha time imekimbia.
I'm like, unajua, okay, nisibezi sana kwa ama hapa, lakini the question is kwamba hivi inakuwaga fresh ama si fresh kwamba mtu labda kwenye group akitoa his own song lakini akitumia bado your name, but you guys are not there, lakini ametoa solo.
Moja kati ya taratibu zetu, na hatuwezi kuambia watu kwamba sasa hivi anatoka Hamadai, anatoka Mbalamwezi, au anatoka Rhino. Kikubwa ni kwamba wao wapokee tu kazi za kwetu. Ukisikia kazi na sign yetu ya The Mafik, basi jua ni party ya
Yeah.
Yaani turudi pale pale katika jeshi. Yaani mfano yani hata akitoka mwanajeshi mmoja, katoka jeshi gani?
kila mtu kapewa visu vyake.
Tanzania. Ni Tanzania, ni jeshi la Tanzania bado akitoa Hamadai nikatoa mimi akatoa Rhino, still ni The Mafik.
Yeah.
Ni product kwamba nimeamua tu kuimba.
Ndio maana tuko proud kwa sababu ya Samatta,
Hamna issue hapo.
Yeah.
Okay, you guys hamna issue.
sijui nini, hatuna hizo, hatuna mambo
Yeah.
All right.
za.
Kutokana na time jinsi ambavyo imekimbia, labda what's new mara baada tu ya Bobo kutoka na kufanya vizuri, mipango imekaaje kwa The Mafik 2019?
Oh yeah.
Kwenye page yetu ya Instagram nafikiri this Sunday tutatupa pale nani picha 3 au 4 kama sijakosea, ambazo wanatakiwa raia wa comment waseme ni lini tuachie jambo jingine, kwa sababu nao hatufanye kitu kwa matakwa yetu.
Tufanye jambo. Tunawasikiza wao
Wakitaka then tuna drop.
Okay.
mashabiki zetu.
Au sio?
Kwa hiyo Jumapili itakuwepo hiyo kitu kwenye Instagram account yetu, nafikiri itakuwa ni live session, alafu na post kama 2 3 ambazo zitakuwa zinahusiana na swala la new drop, ni lini wanataka na ngoma ngapi wanataka, then tuta drop.
Kabisa. Kabisa.
Kitu gani cha mwisho unataka kushare na wale ambao wanawatazama kupitia Global Online TV na wanawasikiliza pia?
Bwana, watu wanatupiga sana bakora upande wa subscribers.
Yeah.
Na hiyo sio mbaya. Unajua sisi tuna mwaka mmoja kwenye game.
Yeah.
Yeah.
Tunakubali hadhi yetu. Ndio maana tunasema tuna miaka 16, 18 na ngapi.
Yeah.
Ni kwa sababu bado ni wachanga kwenye hii game, tunakubali na hawakutufanya sisi tuwe wakubwa ni Watanzania.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo waende kwenye YouTube channel yetu, wa subscribe, wa like na comment, na
Kabisa.
Yeah.
watuambie tu nini ambao wanataka. Then sisi the more wanavyokuwa wengi kule ndio the more tunavyozidi kupambana nao vigogo ambao wanaona kwamba wana nafasi zote kuliko sisi.
Yeah.
Oh yeah.
Kabisa.
La mwisho niulizie kidogo, la mwisho la mwisho tu la kumalizia malizia.
All right.
Nyie mmesema kwamba subscribers na nini followers kibao Instagram au sio bana? Hivi kuwa na followers wengi sana kucheck video ambayo ina watu kibao, yani unajua zile, lakini bado inaonekana kuna baadhi ya wasanii nje ya mipaka Tanzania hawafanyi vizuri, japo tunaona video zao zinaangaliwa na watu wengi kweli kweli. Hii kama ya wasanii hii imekaje hii?
Sisi hatuamini sana kwenye mambo ya, unaona Bobo ina 116,000 kwa nani, lakini it's a hit song. Everywhere we go it's Bobo.
Yeah.
It's not kama ndo nyimbo pekee, kuna nyimbo nyingine ambazo zina hit, watu wanafanya vizuri pia, lakini Bobo imepata nafasi yake. Kwamba wewe ukiongea kwa The Mafik, The Mafik, The Mafik wameachia ngoma inaitwa Bobo. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni ngoma ifikie Tanzania, lakini soko kubwa sasa hivi la ushindani liko kwenye upande wa digital platforms ambazo ndio watu wengi wanadeal na Instagram hizo na mambo za YouTube. Kwa hiyo
Yaani kwenye hela, kwenye hela, kwenye hela.
kule kuna fedha.
Kwenye mtonyo,
Tunaangalia hela eh?
Kwa hiyo
kwenye mtonyo, kwenye mtonyo.
Angalia mtonyo ching ching.
wanaposubscribe wakiangalia YouTube, basi YouTube wanatulipa. Wakiangalia sio vitu hivyo hivi tunataka kufanya hizo business. Kwa hiyo watu wa subscribe. Na usiangalie kwamba tuna followers sio 1000 sio ngapi, no, usijali hizo vitu. Wewe njoo wewe 1001 alafu tuendelee.
Mnatambuliwa na Basata lakini na COSOTA.
Of course kila mtu amesajiliwa na BASATA.
COSOTA wanatambua fresh kabisa.
Sisi ni wanamuziki halali kaka.
Kwani tuje hapa tuanze kuongea sisi wanamuziki halali wa Tanzania?
Yeah.
Huwezi kupanda ndege hapa kwenda kufanya show nje kama wewe
Kabisa.
Kama hujulikani katika
au BASATA ikutambue.
Asanteni sana bana. Sisi tunashukuru sana kwa time yenu The Mafik.
Asante sana.
Tunashukuru na sisi.
Tulikuwa tuna mengi ujue wa kuzungumza.
Welcome. Yes, tuna mengi lakini muda ndo huo sasa.
Next time
Noma sana.
Tusameheni sana, nafikiri next time
sio tatizo.
Next time.
tuta make it on time.
Alright, 10 kamili utasikiliza habari, alafu simulizi zitafuata. Mwendo kasi drive 12 kamili ni Kata Mbuga. Ladies and gentlemen, sisi tuna sign out. Big shout out sana kwako ambao ulikuwa unasikiliza show. Big shout out sana kwako ambao ulikuwa unatazama live kupitia Global Light TV. Shout out to my man Steve Biko kwenye kamera. Shout out sana kwa Amosi, Meki Production zima, tuna appreciate. Shout out sana kwa DJ Ashley, nilikuwa na
The Mafik.
Na mdogo wake The Mafik ndo mimi hapa.
au sio?
Yeah.
Cheki na mbwembwe zake.
The Mafik wa kujipakulia minyama.
Noma, noma, noma kweli. Bana, inakuacha na track hii hapa inaitwa Bobo. Enjoy.
Yeah.
Nishinga kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba. In my bob bob bobo in bob my bob in bob bobo my bob.
Baba au sababu ya babu mina roll kita Givenchy gym cloth in my backpack. Lord have mercy. Sasa na bamba na round down. I squeeze shati kitenge kani kwa beach boy. Nashukuru zibagen tena I just pay for it. Lots a lot of champagne, get a rich boy. Everybody knows my name, can't you say so? Wanaringa kwani shingapi? Kidume ni shatimba na vimba naimba, waseme wanataka bato ni wajaze mimba.
Ladies and gentlemen.
Ngoma 24/7. Acha burudani iendelee. Plus 255 Global Radio. Global Radio.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.
Umeinyaka? Wajanja wameshainyaka. Unasubiri nini? Ni rahisi sana. Ingia Play Store, andika 255 Global Radio, pakua application yetu. Ukishaipakua, ifungue na uanze kufurahia vipindi vyetu na midundo mbalimbali kutoka 255 Global Radio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa Plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.